Maisha yake. Hivyo basi nikaamua kumdanganya kuwa wewe sio mtoto wako ili kukulinda dhidi ya kafara.
Kwa hiyo mama, Mwanaheri sio ndugu yangu?
Ndiyo, Mwanaheri sio ndugu yako. Wao walikuwa wawili, niliwaokota, lakini mmoja alifariki bahati mbaya.
Mama!
Najua unataka kutoka kwenye kile chama, ila nikwambie jambo moja. Yule nyinyi mnaomuita mkuu, kwangu mtoto mdogo sana.
Sawa. Mimi nilikuwa naomba unisaidie tu kitu kimoja. Nilikuwa naomba unisaidie nitoke katika kile chama. Maana mimi hata sijielewi kabisa.
Msaada umepata. Vua viatu hivyo.
Ehe, kwa hutaki kabisa kuwa na mtoto?
Ndiyo, sitaki. Kwa sababu mwanaume alionipa mimba mimi simpendi.
Kwani ni nani?
Ni Chenga.
Chenga?
Ndiyo. Kwani kuna shida?
Hapana.
Mpaka umeshtuka.
Hamna. Mama, kimekukuta nini mama yetu? Mbona umelala?
Tuambie mama, shida nini?
Wanangu, naomba mnipe maji. Wanangu, mimi nina dhambi. Na leo nataka niwaambie kila kitu kuhusu hizo dhambi.
Ndio ilikuwa inakupa wewe nguvu na ule ujasiri wa kushirikiana na wale watu. Na hata hivyo hii haijakamilika. Nilishamwambia muda mrefu yule mimi haniwezi. Ndio maana ananyanyasa na kuwasumbua sana nyinyi. Kuna mwenzio mmoja alikuja hapa, aliomba msaada huo huo wa kujiengua kwenye kile chama, ila hakurudi tena. Na hata nikimwangalia kwenye runinga yangu simuoni.
Sawa, mimi nilikuwa na swali moja tu kwako.
Uliza.
Kwa haya yote ulionifanyia, ina maana kwamba hata unifuatilia tena?
Mimi ndiye mbaya. Baba yako ni mtu mzuri tu na ni mganga wa kienyeji. Ila bifu letu lilianzia pale tu nilipomuua dada yake ambaye ni mama yake Lipwata. Na nilimuua kwa sababu ya wivu tu wa kimapenzi, kwa sababu alitembea na mwanaume ambaye nilikuwa nikitembea naye mimi wakati nikiwa na mahusiano na baba yako. Nisamehe mwanangu, nimekukosea sana.
Lete hiyo. Kunywa. Kila la heri ndugu yangu. Achana kabisa na zile kazi. Pambania maisha mapya. Uwezi kujenga, uwezi kununua gari kwa uchawi.
Mjomba, binafsi mimi nimejifunza. Tena nimejifunza vitu vingi sana kupitia hii hadithi. Hiki mojawapo hichi cha kujiunga kwenye magrupu tu ya mambo ya shiriki haya bila kujijua. Na kingine kuhusiana na yule jamaa yule ambaye amefariki pia.
Mwanaeli mwanangu, naomba unisamehe sana, maana nimekukosea sana. Mimi ndio niliyekula nyama za hao ndugu zako.
Lakini mama,
Maumivu unayoyapitia ni makubwa sana, hata ukiongea haisaidii kitu. Wanangu, tumche Mungu na tuache dhambi.